Hii hapa inaweza kuwa kioja, lakini ndivyo hali ilivyo huko nchini Marekani, ambapo mbwa aina ya XL Bulls ambaye atakuwa kwa jina la Hank mwenye umri wa miaka 2 amehukumiwa hukumu ya kuuawa kupitia mahakama ya Lanel ambayo ilimkuta na hatia mbwa huyo ya kumuua bosi wake anatambulika kwa jina la Scott Thompson wa umri wa miaka 32, ambaye kwa mujibu wa vyanzo na taarifa mbalimbali amejiridhisha nazo kupitia mahakama hiyo, wanasema bwana Thompson na mwanamke wake Bell walikuwa wakizozana kabla ya kufanya mapenzi. Hivyo wakiwa wanaendelea na zoezi lile, mbwa huyo aliweza kumvamia bwana Scott Thompson na kuweza kumng'ata eneo lake la mkono wa kushoto na eneo la kidevuni. Lakini bwana Scott yeye alikataa kupelekwa na ambulance kuwaishwa hospitalini, hailopelekea kuchelewa kupata matibabu na kumpelekea mauti. Lakini pia ilithibitishwa kupitia jeshi la polisi la nchini Marekani, ambapo inasadikika kwamba binti huyo au mwanamama yule Bell ambaye ni mpenzi wa Scott alipiga simu mapema sana baada ya tukio lile ili kuweza kuomba msaada wa mbwa huyo aweze kukamatwa. Na walipofika polisi alinukuliwa akizungumza, "Ninampenda sana mifugo, ninampenda sana mbwa huyu, lakini nina watoto wawili ambao na wasiwasi na usalama wao, hivyo siwezi kuishi naye tena, naomba haki itendeke." Basi kupitia hilo ambayo lilitokea Agasti 19 ya mwaka huu 2024, lakini na leo hii hukumu yake imetoka, ambapo mbwa huyo amehukumiwa hukumu ya kuuawa. Hayo na mengine mengi, ni kukumbusha usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kuendelea kuwa wa kwanza kupata burudani zote na taarifa moto ambazo zitakufurahisha na kukufanya uenjoy. Ni mimi msimuliaji wako Hajua Mtolya. Goodbye na tunakupenda sana.